Na mtazamaji, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta mnamo Februari tarehe 19 aliweza kuelezea kumuunga mkono ombi la Raila Odinga kuwa mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika AU kwa maendeleo ya miundombinu, akisema anamtakia kila laheri. Uhuru Kenyatta sasa amevunja ukimya akizungumza wakati wa mazishi ya aliyekuwa mke wa mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya huko Nyandarua, ambapo pia alipiga hatua katika serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Aliufananisha utawala wa Ruto na kuku anayenaswa na mahindi na baadaye kuuawa, akimaanisha kuwa Ruto aliwahadaa Wakenya kwa ahadi potofu za kurekebisha uchumi. Uhuru alisema kuwa hakushangazwa na utendakazi duni wa serikali ya Ruto, kwani alikuwa amewaonya Wakenya dhidi ya kumchagua 2022. Aliwataka Wakenya kumuunga mkono Raila Odinga ambaye amemtaja kuwa kiongozi kumradhi mwenye maono na anaweza kubadilisha bara hili la Kenya. Pia alimsifu Raila kwa kupeana mkono naye mwaka wa 2018, jambo ambalo alisema lilileta amani na utulivu nchini. Na mtazamaji, hayo ndiyo maneno ambayo Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja ukimya na akaweza kuyazungumza kuhusiana na uamuzi wa Raila Odinga wa kustaafu na kuweza kuwania kazi katika AU. Je, unaunga mkono maoni yake Uhuru Kenyatta? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.